Basi ninamshukuru Mungu wa majeshi, Mungu wa mianga, Mungu ndani ya Zumaridi kwa neema na fadhili zake, maana imempendeza tena amenikirimia neema kuwepo mzima wa afya njema katika uso wa dunia kwa ajili ya kuendelea kuiangazia dunia na watu waliomo ndani ya dunia ukweli wa Mwenyezi Mungu kupitia katika ulimwengu wa roho. Na wasalimu tu kwa jina la Zumaridi, wapendwa popote pale mlipo, walioko ndani ya taifa letu la Tanzania na wale ambao wako nje na taifa letu la Tanzania juu ya mataifa yaliyo mbalimbali. Kwa pia tu kwamba ningependa tu kwamba kuwakaribisheni kwa muda huu tushare maneno yenye neema ya Mungu kupitia kipindi hiki cha ZumaridiNews TV. Kwa nadhani kwamba ni jambo la kumtukuza Mungu wetu aliyetuumba, maana hajatuumba hali tumziaki, hajatuumba tuabudu miungu mingine, alituumba na maana tumwabudu yeye Mungu aliyemo ndani ya mbingu nazo nchi, kwa sasa yuko chini ya jua akiwa ndani ya mtumishi wake Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa watazamaji popote pale mlipo na wasikilizaji popote pale mlipo, naomba tu kwamba mkae mtulie ili mpate kusikiliza na pia muendelee kufuatilia maneno ya Mwenyezi Mungu kwa neema inayotolewa kwa mkono wa Zumaridi ya Bwana kupitia mtumishi wa Mungu Kefa. Nadhani kwamba leo ni tarehe 16 siku ya Jumatano mwaka 2018. Na maana hii ni siku ya tatu, na maana kipindi chetu na maana tunakiendeleza juu ya somo kwa ajili ya kuwaelimisha watu utendaji wa Mungu katika dunia hii na ni kwa nini Mungu anatenda kazi katika dunia kwa kutumia mwili wa mtu, hali yeye ana uwezo wa kufanya jambo lolote hata kama asipotumia mwili wa mtu. Kwa tulijaribu sana kujikita kuangalia, tulianza kuelezea mwanzo wa Mungu alianzia wapi na ilikuwaje Mungu akawa duniani, na tulielezea kuanzia siku ya Jumamosi na pia tukaelezea ile siku ya Jumanne ambayo ni jana tarehe 15. Kwa leo ni tarehe 16, maana tunaliendeleza hilo somo au tunaendeleza hiyo elimu ya katika ulimwengu wa kiroho ili watu wapate kufunguliwa, wapate kujua ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana tuliangalia sana maana kwamba sababu inayompelekea Mwenyezi Mungu kutenda kazi hapa duniani kwa kutumia mwili, kwa maana anaotaka kusema nao na anaotaka kuwaokoa nina maana wako duniani, na maana wana neema au roho ya kuishi duniani hali wakiwa na mwili. Na pia na yeye Mungu na maana aje auvae mwili afanane nao. Kwa na pia nilijaribu kutolea mfano kwamba na maana neema ya mbinguni na neema ya duniani ni vitu viwili tofauti. Na maana neema ya mbinguni na maana ni neema wanaishi roho hali wakiwa hawana miili ya asili. Na pia hata roho wa mwanadamu anapotaka kurudi kwenye ufalme, na maana anauvua mwili wenye neema ya dunia, anaenda roho akiwa hana mwili, anaenda kuuvua mwili wa mbinguni ambao una neema ya mbinguni ambao una jinsia. Kwa tukaangalia kwamba na yeye Mungu Baba kama hawa roho wako duniani wana miili ya asili, naye Mungu roho yake inakuja inakaa kwenye mwili wa mtu ili kwa ajili ya kuzikomboa hizi roho ambazo zimeiacha sheria zake na pia zikaingia kwenye utumwa wa kumtumikia shetani, zikaacha amri na sheria na maagizo ya Mungu. Na ndio maana ndipo Mungu alianza kushuka duniani kwa ajili ya kuzipigania hizi roho, ila huzipigania kwa kutumia mwili, kwa sababu zimetekwa zikiwa kwenye mwili. Ila mbinguni walipotekwa malaika, na maana walitekwa hawana mwili ya asili, na Mungu aliwapigania akiwa hana mwili wa asili. Ila hapa duniani roho wametekwa na shetani, wakiwa na mili ya asili, na Mungu anakuja na uvua mwili wa asili kama jinsi walivyo hawa roho na mili ya asili. Mungu anasema nao na pia anawapigania kuwatoa katika utumwa wa mkono wa kushoto na kuwaweka katika mkono wake wa pendo. Kwa tukaangalia sasa kwamba na maana sasa Adamu aliyeandikwa humu kwenye Biblia, kama jinsi jana nilivyoelezea nikakomea pale, kwamba Mungu aliyeanza kumtumia sasa ni nani? Kama endapo Mungu neema ya duniani na maana iko tofauti na neema ya mbinguni. Neema ya duniani wanaishi roho akiwa na mili, neema ya mbinguni wanaishi roho hawana mili. Sasa duniani Mungu alianza akauvua mwili wa nani ili aungane na wanadamu wenye neema ya duniani ili afanane nao? Adamu aliyeandikwa kwenye Biblia ama kwenye Bible, nina maana ni mchungaji wa kwanza aliyepata neema ya Mwenyezi Mungu kusema na Mungu ili wanadamu Mungu aseme nao kupitia mwili wa Adamu, ili afikishe ujumbe kwa wanadamu kuwatoa kwenye vifungo vya dhambi na kuwahesabia haki. Kwa kwamba jinsi ilivyoandikwa Biblia kwamba Adamu ni wa kwanza kuumbwa. Adamu sio wa kwanza kuumbwa aliyeandikwa kwenye Biblia. Wa kwanza kuumbwa hajaandikwa kwenye Biblia. Na maana Biblia ni kitabu cha historia kilichokusanya historia za watumishi waliotumiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kwamba uumbaji ulioandikwa kwenye Biblia na maana ni uumbaji wa katika roho, na maana ni kupewa ufunuo, na maana kuwa na ufahamu Adamu wa kimungu ili aanze kumtangaza Mungu watu kuwatoa dhambini. Kwa wakati Mungu anautumia mwili wa Adamu duniani, na maana walikuwepo wanadamu wengi tayari wameisha mwasi Mungu, anaabudu miungu. Sasa na maana sasa Mungu akaandika kwa fumbo, na maana kwamba Adamu ni wa kwanza kuumbwa, lakini Mungu anapozungumzia uumbaji, na maana kuna uumbaji wa kimwili na uumbaji wa katika roho, na ndio maana kuna utu wa ndani na utu wa nje. Na maana utu wa ndani nina maana ni roho, utu wa nje ni mwili ambaye ni moyo. Na ndio maana tunaangalia kwamba ukiangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 ukianzia 40 mpaka 50, na maana kuna mchanganuo wa maneno anaozungumzia, na maana kuna mwili wa roho na mwili wa asili. Na maana roho alipotoka mbinguni aliuvua mwili wa roho, akaja akauvua mwili wa asili wenye jinsia, ili apate kutimiza kila ambacho Mungu alimtamkia, nenda ukazae. Na maana angeshuka na mwili wa roho asingezaa, kwa maana mwili wa roho hauna jinsia. Na maana ndio maana aliuvua mwili wa roho, roho wa mwanadamu akauvua mwili wa asili wenye jinsia, ili apate kutimiza tamko la Mungu na agizo la Mungu kwamba nendeni mkazaane mkaijaze dunia. Na maana sasa Mungu, na maana alimtamkia mwanadamu, roho wa mwanadamu akauvua mwili wa roho, akaja akauvua mwili wa asili duniani. Nina maana akavaa sura ya mwili wa asili. Sasa na maana kuna Adamu sasa wa kwanza, ukisoma hicho kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 40, nina maana mpaka 50. Na maana kuna Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Na maana Adamu wa kwanza ni roho ambaye ni utu wa ndani. Adamu wa pili ni mwili, kwa maana aliyeanza kuumbwa kati ya mwili na roho, na maana ilianza kuumbwa roho ikiwa kwenye ufalme. Mfano mbingu na dunia, kilichoanza kuumbwa sio dunia, ilianza kuumbwa mbingu. Nina maana dunia ni photocopy ya mbinguni, au dunia imevaa sura kutoka juu ya mbingu. Na maana dunia ni photocopy ya mbingu. Mfano sasa, na maana kwamba sura ya utu wa nje na maana ni photocopy ya utu wa ndani. Na ndio maana kwamba unapolala ndani ya maono, unapoona maono, na maana unajiona kama unavyotembeaga ukiwa kwenye mwili. Na ndio maana sasa kwamba roho ameuvaa utu wa nje, na maana akafanana utu wa nje, akavaa sura ya utu wa nje. Na maana akitoka kwenye mwili roho anaenda kuvaa sura ya utu wa ndani ambao ni mwili wa roho.
Na sasa Adamu wa kwanza ni roho, Adamu wa pili nina maana ni mwili. Sasa tukiangalia kwamba Adamu wa kwanza aliyeumbwa ni mfano wa Adamu wa kwanza ambaye ni roho. Naomba mnisikilize kwa umakini watazamaji na pia wasikilizaji. Kwa maana natoa mfano kwamba kuna Adamu wa kwanza ambaye ni roho, Adamu wa pili ni mwili ambao ni mwili wa mavumbi. Na ndio naomba kwamba kama jinsi ulivyoivaa sura ya mwili wa asili ndivyo utakavyoenda kuivaa sura ya mwili wa roho. Sasa aliyeuvaa mwili wa asili ndiye Adamu wa kwanza aliyetoka mbinguni, ndo anatakiwa tena auvue mwili wa asili auvue mwili wa roho. Sasa na maana Adamu wa kwanza sasa ni roho, Adamu wa pili ni mwili. Utu wa ndani ni Adamu wa kwanza, utu wa nje ni Adamu wa pili. Sasa tukija kuangalia sasa mfano huu, kwa Mungu aliumba mfano wa maandiko matakatifu, na maana na ufunuo wa roho ni mfano wa mwili na roho, na ndio maana ufunuo wa roho uko ndani. Na maana maandiko ni mfano wa mwili, na maana kwamba ufunuo wa roho umefunikwa na maandiko. Tukija kuangalia kwamba sasa Adamu sasa aliyeandikwa kwenye Biblia nina maana ni uzao wa kiroho, sio uzao wa kimwili. Na maana ila Adamu wa kwanza kuumbwa, na maana historia yake kwamba ilikuwepo, ila hajaandikwa humu. Na maana aliyeandikwa humu, na maana ni mchungaji wa kiroho, na maana uzao wa katika roho. Kwa kwamba Mungu sasa alianza kuuvaa mwili wa Adamu ili kizazi cha wakati wa Adamu aweze Mungu kukitoa dhambini kupitia mwili wa Adamu. Na pia kwamba aliuvaa mwili wa Adamu kwa sababu yeye Mungu ni roho. Roho ikikaa nje na mwili huwezi ukaiona. Na maana kama hautaiona, na maana hujapata msaada, na maana kwamba unapata msaada hali eneo linalotoa msaada unaliona, unaukimbilia ule msaada. Kwa Mungu anauvaa mwili ili apate kuonekana, mwili uonekane, na maana wapeleke shida wanadamu mbele za Mungu ili apate kwenda kuzitatua. Kwa mwanadamu wa kwanza aliyeanza kuipokea roho ya Mungu ni Adamu, au mwili wa kwanza alioanza Mungu kuutumia duniani, kama jinsi tulivyolianza ili somo kwamba kwa nini Mungu anautumia mwili wa mwanadamu duniani. Na maana kwa sababu yeye hana mwili, anakaa ndani ya mwili wa mwanadamu ili apate kujionyesha kwa wanadamu, apate kumuona na pia wapate kumpelekea shida zao, Mungu apate kuzitatua. Kwa mwili wa kwanza ulianza kutumiwa duniani na Mungu ni Adamu. Adamu ni mwanadamu alianza kuibeba roho ya Mungu, ikaleta neema ya wokovu watu, kuwatoa dhambini na kuwaweka katika mkono wa kuume. Sasa Edeni iliyozungumzwa hapa, Edeni nina maana kuna bustani na Edeni. Na maana Edeni ni eneo, bustani ni kila ambacho kimepandwa ndani ya eneo. Na maana kuna bustani na maana na Edeni. Edeni ni eneo, so kwamba kuna eneo la bustani na bustani ndani ya eneo. Sasa unaposema kwamba Mungu akatengeneza bustani ya Edeni, na maana kwamba sasa, na maana bustani, na maana Edeni, na maana ni kanisa, na maana bustani ni wanadamu, na maana kiroho, na maana tafasiri ya kiroho ni na maana Edeni, na maana ni kanisa. Alafu bustani ambao ni watu sasa ambao wako ndani ya kanisa, ndio maana akakabidhiwa nani? Adamu. Na maana watu ambao wako katika ulimwengu ili waipate neema ya Mwenyezi Mungu kupitia mwili wa Adamu. Na maana Mungu anasema na wanadamu kupitia Edeni, ambao ni neema ambao Mungu alimkabidhi Adamu. Mfano kwamba bustani inatunzwa na mkulima, na ndio maana sasa Mungu alitolea mfano, na maana bustani inapandwa na mwanadamu na pia inamwagilizwa na mwanadamu na pia inatunzwa na mwanadamu na paliliwa na mwanadamu katika ulimwengu wa roho. Na maana aliyetupanda hapa duniani ni Mungu, yeye ni mkulima. Na ndio maana hata Yesu aliutumia huo mfano, na maana kwamba baba yake ni mkulima, yeye ni mpanzi. Sasa kama ni mkulima, na maana Yesu hajaja na jembe kulima hapa duniani, alikuja kuzilima roho, kuzitolea na maana matabia machafu, ili wawe na ufalme wa Baba ndani yao. Na maana sasa dunia hii inakuwa kama konde au inakuwa kama shamba, na maana wanadamu wanaopandwa katika uso wa dunia wanakuwa kama miche.
Unaona sana maana kwamba sasa Adamu alikabidhiwa sasa wanadamu, ila fumbo Mungu aliandia kwamba ni miti ndani ya Eden, na maana tafasiri ya ufunuo huo, na maana hawa watu ambao walikuwa wanaitwa ni Eden na bustani, na maana ni wanadamu wa dunia hii, alikabidhiwa Adamu wote, na maana neema ya Mungu waipokea kupitia mwili wa Adamu. Sasa unaposikia kwamba tena tukija kwamba Hawa nina maana ni kanisa. Na maana ndio maana kwamba Mungu alitolea mfano kwamba nilitolea mfano jana, na maana mwanamke kibibilia anawakilisha kanisa, na ndio maana mwanamke hawezi akabeba mimba hali anakataa kutenda tendo la ndoa na mwanaume, kwa maana mwanamke ndani yake ana mfuko wa kupokea mbegu kutoka kwa mwanaume, na maana ili akishiriki tendo la ndoa na mwanaume ndo anabeba mbegu, ndo ile mbegu inatengeneza na maana kiungo cha mwanadamu nikamilika mwili. Roho inatoka mbinguni inakuja kuvaa mwili hadi ukiwa ndani ya tumbo la mama. Ila sasa ili awe na mwili huyu mama ndani yake, na maana kitu cha kwanza apokee mbegu itakayotengeneza mwili. Na ndio tukaja kuangalia sasa, Mungu akatolea mfano, na maana ili wanadamu waokoke hawezi wakaokoka hali hawajasikia neno. Na ndio maana hata Yesu alitoa kwamba mfano wa neno ni mfano wa mbegu. Na maana inapopandwa mbegu ikioza tayari inaota, ikiota tayari inachanu, inaota, inakuwa, inachanua, inatoa matunda. Sasa tukiangalia zina maana kwamba kanisa ili wapate wokovu, na maana Mungu atoe neno ambao ni neno sasa. Sasa neno alilitoa kupitia mwili wa Adamu. Sasa na maana wanadamu wote sasa ambao walikuwa wanamsikiliza Adamu, na maana wakaitwa Hawa, na maana Hawa ni jina la mwanamke. Na ndio maana sasa mwanamke anapokea mbegu kutoka kwa mwanaume. Na ndio maana sasa ili kanisa la Adamu waliookoka katika mkono wa Adamu, nina maana aliitwa Hawa ambaye ni kanisa. Na ndio maana imeandikwa kwamba Hawa alitoka katika ubavu wa mwanaume. Hakuna mwanadamu aliyetoka katika ubavu wa mtu mwenzake. Na maana alitoka kwamba huyu mwanamke alitoka katika ubavu wa mwanaume, tena mkono wa kushoto. Unaposema kwamba Mungu alimpiga Adamu usingizi, so usingizi na maana alimpiga usingizi wa kimwili, nina maana akachukua ubavu akamtengeneza mwanadamu. Na sio kwamba Mungu alimpiga usingizi Adamu, na maana Adamu alitokewa na Mungu ndani ya maono akiwa ndani ya usingizi. Kwamba Mungu alimpa Adamu usingizi ili amfunulie, amuonyeshe kwamba kuna kanisa linalotoka ndani yake Adamu kupitia neema ya Mungu. Kwa sababu Mungu anapitia mwili wa Adamu kusema na watu, ili watu wamsikie Mungu akinena ndani ya Adamu, ili wamkimbilie Mungu kupitia mwili wa Adamu. Sasa Mungu akampiga Adamu usingizi, akamfunulia kile ambacho kimepangwa na Mungu mbele yake kupitia mwili wake ambao ni kanisa sasa. Na maana sana ndio maana sasa wanadamu, na maana anayetangulia kusimama ni mchungaji. Na maana anaanza kupiga mapambio, alafu wananchi wanajikusanya, ni nini hiki? Wanasikia kwamba kumbe ni mchungaji anapiga mapambio. Kwa wenye shida wanamsogelea mchungaji, anaanza kuwapa neema ya Mungu, na maana wanaokoka sasa. Na maana anayetangulia kuwepo ni mchungaji aliyeteuliwa na Mungu, alafu wanadamu wanakuwa ni wa pili. Sasa na ndio maana sasa kwamba ili wanadamu wamjue Mungu, wanamjua Mungu wanadamu kupitia huyu mchungaji. Bila ya mchungaji, na maana wanadamu hawawezi wakamjua Mungu. Na ndio maana sasa kwamba kanisa linatoka ndani ya mchungaji. Bila mchungaji haliwezi kuwepo kanisa. Na ndio maana kwamba mchungaji ni baba wa kiroho. Na ndio maana sasa, na maana kumbe muumini, na maana jitihada ya mchungaji ndio inamfanya kuzaa watoto wa kiroho. Bila ya jitihada ya mchungaji, mtoto wa kiroho hawezi kuwepo. So na jitihada ya mwanaume, na maana ni kutenda tendo la ndoa na mke wake ili watoto wawepo wa kiroho. Ukiangalia kwamba Hawa, na maana ni kanisa aliyokabidhiwa Adamu. Na ndio maana sasa wanadamu kabla hawajaijua Mungu, neema ya Mungu, wanakuwa katika mkono wa kushoto. Ili watoe katika mkono wa kushoto. Na ndio maana sasa Adamu akafunuliwa kwamba na maana kuna kanisa ambao tafasiri yake ni mwanamke, na maana litakuja litoke katika mkono wa kushoto, na maana kupitia mwili wa Adamu. Na ndio maana hilo kanisa likaitwa jina Hawa. Sasa wale wanadamu, unaposema kwamba wale wanadamu wakati wa karne ya Adamu, Na maana walimpokea Mungu kupitia mwili wa Adamu ambao likaitwa sasa hilo kanisa jina lake ni Hawa. Tafasiri ya kiroho kanisa na maana ni mwanamke. Sasa tukiangalia kwamba sasa hilo kanisa lilianza kumzaa mtumishi wa Mungu wa kiroho, jina lake anaitwa Kaini. Sasa na maana kwamba nani Adamu alipoanza kufundisha kuhubiri, na maana kuna wanadamu waliookoka, na maana kuna mtu aliyekomaa kiroho, na maana mtoto wa kwanza jina lake alikuwa anaitwa Kaini. Na maana Kaini ni mtoto wa kiroho wa Adamu chini ya kanisa ambao ni Hawa. Na maana ni uzao wa kiroho, ni mtoto wa kiroho, sio mtoto wa kimwili. Ila mchungaji Adamu alikuwa na watoto wa kimwili. Sasa walioandikwa kwenye Biblia ni watoto wa kiroho. Kwa mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji ambaye ni mpendwa, popote pale ulipo ndani ya taifa letu la Tanzania, mpendwa katika Bwana, na wale ambao wako nje ya mataifa mbalimbali, yakiwemo na maana mataifa ya Norway, yakiwemo mataifa ya Mozambiki, mataifa ya Sri Lanka, mataifa ya Marekani, Israeli, na maana South Africa, Uganda, na maana kwamba siku ya leo nitakomea hapa, na kwamba ili somo na maana kwamba tutaliendeleza tena na maana siku ya Jumamosi, na maana tutaendelea kwamba kujipanua, tunataka kwamba tuanze kuangalia kwamba Mungu alianzia wapi ili tuje tufike mpaka pale tulipo. Na maana kunajua kwamba kutakuwa kuna sababu ya kwanza mwanzo na pia kutakuwa kuna sababu ya kufikia hatima ambayo ni mwisho. Na maana naanza hivi ili kwa ajili ya kutafiti kwamba kwa nini kizazi hiki tunaita Mungu chini ya jua ndani ya zumaridi. Kwa hiyo siku ya leo tutakomea hapo. Kwa tunawakaribisha tena siku ya Jumamosi, na maana msikate tamaa. Mungu wa Zumaridi awabariki sana.